Somo la Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 10 aya ya 25 hadi ya 37. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi ufalme wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha katika karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake akafika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe kati ya hao watatu, ni nani aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Neno la Bwana. Wapendwa sana katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana katika tafakari ya Injili ya Jumapili ya 15 ya mwaka C wa Kanisa, tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2019. Injili ya leo inatufundisha mambo mengi sana, ikiwemo kuishi amri ya mapendo, kuwa watu wa kujitoa kwa wengine na kuhurumia wenye shida mbalimbali. Wakati Yesu akiendelea kuwafundisha wanafunzi wake, mwanasheria mmoja alijitokeza kumjaribu kwa kumuuliza Yesu, nifanye nini ili niurithi ufalme wa milele? Hivyo basi sisi katika maisha yetu ya Ukristo ni lazima kukumbana na majaribu katika mazingira mbalimbali, hasa katika shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo tunapaswa kumtegemea Mungu ili atujalie busara na hekima ya kuweza kupambana na changamoto hizo. Ndipo basi Yesu anamjibu vyema kabisa kwamba imeandikwa nini katika Torati? Unaelewaje? Kwa kweli ndugu zangu, Yesu anatumia swali kwa mwanasheria kutufundisha wajibu wa kujihoji nafsi kabla ya kutoa maamuzi makubwa ya maisha ya kiroho. Wapendwa sana katika Kristo, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya 10 na aya 14 kinatuonyesha njia ya kutambua matakwa ya Mungu kwa kufuata amri na maagizo yake, kumwelekea Bwana Mungu wetu kwa mioyo yetu na kwa roho zetu. Ndipo sasa tunatambua kwamba Mungu yu karibu nasi katika vinywa vyetu na mioyo yetu. Kufanya yale Mungu anayotukirimia katika mioyo yetu, ndipo tutazidi kumpendeza Mungu kama yule Msamaria. Mkristu yampasa kuwa na huruma, yaani kuwahurumia wenye shida mbalimbali. Yule Msamaria Dhamiri yake ilimuuma baada ya kumwona yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi na kuumizwa vibaya, ndipo akamsaidia kwa kumpeleka katika matibabu. Matendo ya huruma ya yule Msamaria kwa wahitaji ndiyo Ukristo na ndiyo ujirani mwema, na si kama yule kuhani na Mlawi waliomtizama tu na kumpita bila ya kumchukulia kama ndugu. Kwa hiyo ndugu zangu, kupitia matendo mema ndiko tunazidi kumtangaza Kristo maisha yetu yote. Katika hali ya kujitoa, ndugu zangu, yule Msamaria alijitoa kwa kweli, kwani alisitisha safari yake kwa ajili tu ya mwenye shida. Ndipo nasi kama wajumbe wa Kristo tunapaswa kujitoa kwa kusitisha shughuli zetu binafsi ili kuhudumia wahitaji kama vile wagonjwa, walemavu, wazee na wenye matatizo mbalimbali. Hapo tutakuwa tunamwishi Kristo kwa kweli. Tunapaswa kutambua ukuu wa Mungu wetu kupitia mwanaye Yesu Kristo aliyevishwa umungu na Baba ili adhihirishe ukuu wake ndani yake. Tutambue kwamba yeye ni chanzo cha mambo yote na ndiye kichwa cha kanisa, yaani ni mwanzo. Wakolosai sura ya 1 aya 18. Ndiyo maana katika Injili hii watu wanamshangaa jinsi anavyoongea kwa ujasiri na busara, hata inapelekea wengine kumjaribu kwa kumuuliza maswali ili wazidi kumtambua vyema. Waamini wenzangu, yatupasa kuondoa utofauti tulionao ili tuweze kusaidiana katika mambo mbalimbali. Utofauti katika jamii zetu ni dalili za kutotii amri na sheria za Muumba wetu, kwani wengine wanatengana kabisa kwa sababu ya chuki. Mfano mzuri ni kati ya Wasamaria na Wayahudi, ambao Wayahudi walikuwa wakiwanyanyapaa kabisa Wasamaria na kupelekea kutengana. Lakini Wasamaria hao hao ndio wanatoa msaada kwa Myahudi aliyejeruhiwa na wanyang'anyi, kudhihirisha kwamba wao hawana tofauti na Wayahudi. Hivyo basi, kama watoto wa Mungu, yatupasa kuondokana na tofauti zetu kwa kutendeana mema, yaani kuwa na upendo, huruma kwa wenzetu, hasa wale wenye matatizo mbalimbali, bila ya kubaguana, kudharauliana, ili Mwenyezi Mungu azidi kutukuzwa kati yetu. Aliyewaandalia tafakari ya Injili ya Jumapili ya leo ni Frate Gaspar Raymond Mosha wa Jimbo Katoliki la Moshi, masomo ya falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo, mwaka wa pili. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.